Fellow Christian, tumsifu Yesu Kristo milele na milele. To our PS, PS for Blue Economy, Betsy, to our majority leader in the National Assembly, the Governor of Migori, to my able chairman, Atandi Meli, all protocol already established. Today, leo si siku ya siasa mingi. Kwanza uchaguzi Mungu alishachagua mtu. Ukisoma kitabu ya kwanza ya Joshua, anamwambia kwa vile sasa uongozi imeenda kombo, nimekuchagua, utapata matatizo hapa na pale, lakini nasimama na wewe. Na mnaona venye Mungu anasimama na mimi, napenya kidogo kidogo na ninangojea hiyo siku. Mnaona ama muoni? Mimi ni Mkatoliki, I'm a commission member of Men's Catholic Men's Association and I was commissioned by Vicar General. So leo siwezi piga siasa, anaweza toa hiyo baraka. Nilikuja tu kujenga kanisa, lakini bibi yangu pia ni Mkatoliki, anaitwa Bella Mary Masara. Aliposikia anakuja kwa Parish ya Mtakatifu Maria, aliniambia wanakwaya amewaletea bahasha hapa. Okanya leta. Somebody to give me the green, this one. Kwaya hii si ya maendeleo. Najua mliwahi hapa asubuhi, mkitoka najua kuna chakula ya parish, lakini Bella the third first lady mwanze yake. Now mimi nataka kusema hivi, watu wa Migori, tusikuwe na wasiwasi. Biblia inasema ukitaka kuexpand territory kidogo, changamoto lazima ikue, lakini Mungu ni nani? Anasimama na watu wake. I may not be the best, but I'll do all that it takes to make Migori a different place from what it is today. First, by bringing leaders together, respecting kila leader na kuheshimu pia wale walinichangia pesa, wenye walinipigia kura, na hata wale nimeandika kwa ofisi, lazima nipe freedom yao wafanye kazi yao ili waonekane kwamba ni wafanyakazi wa county. Mahospitali itakuwa na madawa, ECD zetu zitakuwa na hospitali madawa classes 3, na vita pia itakuwa Migori once I'm declared the third. La sivyo tunasema na hata hatubembelezi mtu. We don't have option. Ruto must be the second, lazima apate 2 terms yake, ni lazima. Kama wewe ni Jaluo, kama wewe ni Jaluo na unasema eti tuende demonstration, ushindwe katika jina la Yesu. Tumeenda demonstration to liberate this country. What we are doing is to make sure to empower our people. Ok wanyal dhi e demonstration to wadwaro barabara, wadwaro osiptendewa, wadwaro nyithindwa ondiki, wadwaro ni kanisewa otimruok nade oger. Omiyo wanyiso Orengo gi Sifuna ni wapumzike, tusukume gurudumu ya nchi, nchi iende mbele. Mimi pia nimetumwa na rafiki yangu Gitayama. Gitayama, mjumbe wa Kuria East, amenipea 100,000 nilete Nyamita. Mimi pamoja na familia yangu tumeleta 200,000 ijenge kanisa.